Mzee akamzika Yesu kwenye kaburi lake kana kwamba yeye atakufa. Lakini naye alikuwa mzee mpenda Mungu. Mbali yeye hakukaribia sana, maana vitisho vilikuwa vingi. Sasa akamtoa mwili, akatoa mwili. Wale wanawake wakafuata, wakaone ni wapi amezikwa. Wakaenda, Yesu akazikwa. Kanjiwe fulani kakawekwa pale kufunika lile kaburi, maana limesongwa kutoka kwa mwamba. Lakini baadaye askari wa Kirumi wakasema, huyu mtu hatuwezi kumwamini, amekufa, lakini huyu mtu huwezi ukaamini mambo yake. Mambo yale tumesikia amefanya fanya, anaweza akatoka kwenye hili kaburi. Wekeni njiwe kubwa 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 hapo kwenye mlango, ili hata akifufukia huko ndani asiweze kuvingirisha hili njiwe. Walijua yeye, lakini walimjua nusu. Kama sisi tu vile tunamjua Mungu wetu nusu nusu tu, hatuna hakika ya mambo ambayo anaweza kufanya. Likafunika pale. Na wanawake wale walishuhudia mambo hayo. Sasa wakasema, sasa vile amekufa hatukupata nafasi ya kumhudumia. Sasa vile tutafanya, tutamfanyia tu huduma ya mwisho. Maana kawaida miili ya watu wa heshima ilikuwa inapakwa mafuta ya thamani kubwa, angalau awe na kitu cha huduma ya thamani kutoka kwa watu wake wampendao. So saa ile walikuwa wanaenda kujaribu kupata manukato warundi kumpaka, sabato ikaingia. Basi wakapanga ya kwamba sasa sabato ikiisha, jambo la kwanza ambalo tutafanya ni kuenda kaburini na kumpaka mafuta. Hapa kuna ujumbe nataka msikie, na msikie kwa makini, kwa sababu nitamaliza bila ninyi kujua. Bwana asifiwe sana. Hey! Wakaenda kulala. Mafuta wamenunua, lakini wakalala. Na sidhani walipatwa na usingizi, kwa sababu neno linasema asubuhi alfajiri, asubuhi na mapema, wale mama tayari barabarani wanaenda kupaka mwili wa Mwokozi wao mafuta. Kama tungekuwa na upendo huu hata katikati yetu sisi wenyewe, Mungu angetubariki zaidi. Nimeenda mahali pamoja kule magharibi ya Ethiopia, nikakuta kabila kule linaitwa Wagambela. Ni watu kutoka South Sudan, lakini sijui ni miaka mingapi walihamia Ethiopia, sasa ni wa Ethiopia. Nilipofika kule mara ya kwanza wao nao kutembelewa na kiongozi kutoka division, sijaona mji uliopatwa na msukosuko mkubwa kama ule tulipofika kwenye uwanja wa ndege. Hapana, ninajaribu kutafuta neno ambalo la makaribisho. Tulipokelewa na vikosi vya jeshi. Kumbe gavana wa hiyo area ni Msabato, mtu mzuri kiasi huwezi kuelewa. Polisi yote na military yake yote na wasimamoto wote walikuwa uwanjani mwa ndege kutupokea. Tulipotoka pale kuelekea mjini, barabara zote ni watu. Tena nao walikuja Wasabato, wa Lutheran, wa Orthodox, wote kutupokea. Ni kasehemu ambako kameachwa huko nje. Sasa wakitembelewa kwao ni makubwa mno. Unajua sisi tumeharibiwa na kutembelewa tembelewa. Siku ile mtaachwa miaka 20 bila kutembelewa. Yule mtu atakuja wa kwanza baada ya miaka hiyo, Hamtamkaribisha vile mmenikaribisha. Kwanza mtamumeza ili asikie joto la upendo wenu kwenye mioyo yenu. Wale watu walikuwa na furaha ambayo ni ya ajabu kabisa. Sasa tulipofika tukaenda tukakuta mahali watu wamekaa wote wote wote. Tukapewa viti tukakaa. Kitu ambayo hamjawahi sikia na ninyi. Tulipokaa pastor, akina mama wakaja. Wamevaa mavazi ya aina fulani mazuri sana. Wamekuja. Sisi tumekaa kwa viti. Mmoja akaanza kunitoa viatu. Nikamuuliza, mama, kitu gani unafanya? Unanitoa viatu? Akasema hapa ndio desturi yetu. Ni mila yetu. Nikaangalia wenzangu tuliokuwa nao, nikaona nao wanatolewa vyao. Nikasema kama ni sisi wote tunatolewa, wacha vitolewe. Wakatoa viatu. Mwisho baadaye ndio nikaambiwa huyu ndiye alikuwa mke wa huyu president wa region hii. Si mama hivi hivi. Hata ukimuona vile alikuwa amevaa, ungejua huyu sio mama kidogo. Sasa akaambiwa wewe utasafisha miguu ya president. Na huyu naye wa mdogo wake utasafisha wa secretary, huyu naye utasafisha wa treasurer. Lakini hakuna mahali duniani nimewahi kuona makaribisho aina hiyo. Akatoa viatu na soksi akatoa. Maji ya moto yakaja. Amepiga magoti. Ni makaribisho mzee. Alipokuwa ananisafisha nikasema hii ndio mara ya kwanza na ya mwisho. Naomba Mungu ndani ya moyo wangu. Yaani si kwa ubaya, lakini niliogopa zaidi kusafishwa mguu, nyayo zenyewe. Lakini tukajikaza. Wakasafisha, wakamaliza na wakapanguza. Nikajaribu kusema nivae socks mwenyewe, akasema a a, kile tulianza tunamaliza wenyewe. Basi nikamwambia Mungu asaidie wewe. Akanivalisha socks zangu na viatu, akarudisha, akabanguza. Basi tukasimama kuonyesha upendo, maana tumekuja kwa jina la Mungu. Sasa hawa kina mama nao ni upendo unawasumbua, upendo kwa Mwokozi wao, pamoja na vitisho vyote. Na katikati ya vitisho akina mama watatu, 3 women watatu, na hakuna kitu kingesimama njiani mwao. Basi wakaenda kaburini. Lakini neno la Mungu linasema hivi, wakiwa njiani kutembea kuelekea kaburini, walikuwa na kilio ndani ya moyo wao. Wanasema lile jiwe kubwa vile tuliona siku ile juzi ile, maana ilikuwa Friday ile. Ilikuwa Friday mbaya kuliko Friday zote katika maisha ya dunia hii kwao. Wakauliza, nani atatuvingirishia lile jiwe? Maana hamu tunayo ya kumpaka Mwokozi wetu mafuta, lakini lile jiwe hivi tutafanya nini? Watu wa Mungu, hebu niwaulize, mmewahi kutana na mawe njiani? Wakati mnapenda sana kumfanyia Mungu wenu kitu, kumfanyia Mungu wenu huduma, kumfanyia Mungu wetu utumishi fulani, mnakuta ya kwamba kuna jiwe kubwa, kizuizi kikubwa ambacho kinakuzuia usimhudumie Mungu wako. Mawe yamejaa katika dunia hii, na si madogo. Biblia inasema lile lilikuwa kubwa mno. Na nimekuta kujua mume wako mama anaweza akawa jiwe kubwa katika maisha yako. Mke wako anaweza akawa jiwe katika maisha yako. Pasta wako anaweza akageuka jiwe kubwa katika maisha yako, wa kukutatiza kila wakati unapoamua kumfanyia Mungu wako kitu. Mawe, mawe, kila mahali unapita ni mawe. Mawe mengi. Hata we mwenyewe unaweza ukaingiwa na kiburi fulani katika maisha yako, ukawa jiwe kubwa njiani mwa maisha yako na uhusiano wako na Yesu.
Woga unaweza ukawa njiwe kubwa katika maisha yako. Woga tu, woga tu. Mtu wa kubabaika babaika kila saa, kila saa. Woga kanisani, woga. Watu wa Mungu wakisema hey, amen, wewe nyamaza. Woga njiwe kubwa katika maisha yako. Hivi kuna mtu hapa anafahamu njiwe fulani katika maisha yake? Ni wanaume wangapi wamefika umri wa kuoa hawajaoa kwa sababu ya woga? Hawezi akamkaribia msichana akamuomba upendo na akamuomba uhusiano, akiona msichana anajificha hapo machakani hapo. Lile ni njiwe. Bwana asifiwe sana. Lile ni njiwe. Lile ni njiwe. Kimwanaume kikubwa kinazeekea pale kwa sababu ya kuoga, njiwe kubwa la woga. Wasichana wanajaribu kumtabazamia aelewe, alielewi kitu. Hey! Mwanaume mwingine yuko hapa naye mnyimivu wa mwisho. Wanaume wengine wakinunulia wake zao viatu vya kisasa na nguo za kisasa, naye ni marinda yale ya miaka 20 ndio analetanga nyumbani. Mpaka wanaume wengine wanaona huyu mama hana nguo, wanaanza kumnunulia, muda si muda wameenda naye. Alafu naye anakaa pale akisema ati mke wangu ameenda. Huyu akija kuniita niende nikashauri, siendi. Ni mtu mwenye mawazo ya nyuma huyo. Ni njiwe katika maisha yake. Na pasa huyu naye hapa. Wanaume wengine, mapasa wengine wakisoma Biblia na kubumbua mahubiri mapya mapya, naye yale mahubiri alihubiri miaka 40 iliyopita ndio anaendelea kurundia rundia. Njiwe la kurundia rundia vitu. Kanisa litakufa baba. Unajua sasa sio mahubiri, ni uongozi huu. Ni semina ya uongozi. Halafu pasa naanza kulalamika pale, oh, washiriki wangu wananichukia, oh, washiriki wangu hawaniheshimu. Utaheshimiwaje mtu wa kahubiri kale kamoja? Ndiko unageuza geuza hapo. Watu wakilala umeanza kulaani watu ati wanalala kanisani. Kwa nini wasilale? Kabla hujataja hiki wameshajua kile unaelekea kutaja. Sababu wamekusikia kale kahubiri, wamekasikia miaka yote. Upanui akili zako mchungaji. Pastor, soma vitabu baba, na wewe uelimike. Baba, mami, ubarikiwe sana. Hey! Sijui ametoka kanisa gani, lakini pastor wa huko aangalie mambo. Kanisa letu linaendelea nalo kukua. Nyakati zinabadilika. Hata kama imani ibadiliki na Biblia ibadiliki, mienendo inabadilika. Mienendo inabadilika. Hawa washiriki hawa sio wale wa miaka 20 baba. Hii ni digital age. Nilimkuta pasa mwingine analaani kanisa nzima. Hey, mbona hamuji na Biblia kanisani? Hajajua ya kwamba siku hizi Biblia zinakaanga kwa simu. Wengine wana Biblia 5 kwenye smartphone zao. Bwana asifiwe sana. Hapa kwangu niko na ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kiebrania, ya Kigiriki hapa hapa. Sasa ukiniona, oh, mbona Pastor Ruguli anakuja bila Biblia kwa kanisa? Umechelewa. Wewe ujinga limekuwa njiwe katika maisha yako baba. Usiendelee kukwaza watu, kulaani watu wasio na hatia kwa sababu ya kuchelewa kwako.
Jimundu na wewe ununue ka iPhone, ujue mambo yale watu wanakamata mkononi.